Kwa majina naitwa Michael Mwaura. Michael Mwaura ndiye County Police Commander hapa Nakuru. Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi kutuma rambirambi na kusema pole kwa wale ambao wameumizwa na hii uhalifu ambayo imefanyika. Mi mwenyewe kama County Commander nimetembelea hiyo jamii na kuambia pole on behalf of the police officers within the county na kuwaambia kuwa hii kitendo ambayo imefanyika ni ya juzi tu, kwa maana kutoka Christmas wakati ya December, January mpaka mwezi wa 5 tumekuwa na usalama kubwa sana katika hii Nakuru. Ya pili, wacha niseme asante sana kwa wa stakeholders, sana sana watu ya bodaboda, watu ya ngao na wale wengine kama watu ya journalist, kwa kuwa kila mara mnatupatia habari kulingana na ile mambo inaendelea. Yangu ni kuhakikishia wananchi wa Nakuru ya kuwa usalama tuko tayari kuona ya kuwa kila mwananchi anaendelea na biashara yake bila kuhangaishwa na mtu yeyote, na pia wao watusaidie kutupatia habari mara mingi wakati wanakutana na wahalifu. Ingine ni kuwa kama officers tumeanza uchunguzi na saa hizi iko katika hali ya juu, kwa sababu tayari ile maganda ya risasi ambaye tumepata ya AK47 tumeipeleka ballistic. Na maana ya kuipeleka ballistic, tunataka kujua ni bunduki gani hii ama tuko na bunduki ngapi ambaye zaweza kuwa zinahangaisha watu katika hii area ya Nakuru. Ya pili, kuna kama leo asubuhi tulikuwa na mkutano kubwa sana ya maofisa wote katika hii area ya Nakuru, tukiwa na haja ya kujadiliana mikakati gani ambayo tutaweka ndio tuone usalama Nakuru unaendelea kama ulivyokuwa. Kwa hivyo yangu tu ni kuambia wananchi wasiwe na wasiwasi hata kidogo, wajue ya kuwa tuko nje na tuko tayari kuwalinda usiku kila siku 24/7. And for the criminals, let me also take this chance to warn them that Nakuru will no longer be a playing ground for them, and security and safety for the members of public will be guaranteed by us at all times. Asante.
Kwa hivyo Bwana CPC, kuna uwezekano kwamba hii bunduki ni ya ofisa?
Ukweli ni kuwa kwa wakati huu siwezi nikahakikisha hiyo swali, kwa maana ya kuwa ya kwanza tukipeleka hii marisasi ballistic itatuelezea kama hii bunduki imeshaitumika kwa uhalifu wa mahali ingine, na pia kwa sababu we are narrowing in, tuko karibu sana na tutashika hii bunduki, na baada ya kushika pia tutaita nyinyi watu ya habari ndio tumujulishe ukweli kuhusu ile kitu inaendelea.
What about the misuse of the attires of the police officers? Because one of the witness at Ngata said that one of the person mwenye alikuwa na alitenda huo uhalifu alikuwa na attire zinakaa kama polisi.
Wacha niseme kwa ukweli, hata nyinyi watu ya Fourth Estate mnaona vile soko zetu za mitumba ziko. Kwa wakati huu mavazi imetokea ya aina yote ile ambayo ingine inakaa kama ya wanajeshi ama polisi, na sana sana usiku huwezi ukajua rangi kamili ni gani. Kwa hivyo kulingana na vile masoko zetu ziko kwa minguo ya mitumba, hii mavazi yaweza nunuliwa na kila mmoja, na hii mumeona hivyo. Kwa hivyo kuna vitu zingine tunaweza sema inakaa, lakini ukweli ni kuwa hiyo uniform si ya polisi. Kwa hakika si ya polisi. Ni vile tu kuna kikuwa na giza huwezi ukatofautisha ya polisi ni gani na ya wakora ni gani. Lakini tutahakikisha ya kuwa hata hizo manguo tukikutana nazo usiku tutashika hata hao.
Labda utatahadharisha wananchi kivipi kuhusiana na hao watu wenye wanaenda wakipurport that they are police officers in those uniforms?
Ya kweli ni kuwa mwananchi yote ambaye atapatana mtu ambaye anaona is suspicious, ni mtu ambaye anakaa kama sio mtu kamili, ni mtu ako na nia ingine, tafadhali yangu tu ni kuomba kila mmoja aripoti hiyo habari kwa polisi, na hata saa hizi mimi mwenyewe nitapeana namba yangu, ndio sana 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 kwa nyinyi, ndio kama itaweza kufikia watu wajue wakati gani watapiga. Na pia tuko na zile nambari zetu za hotline ambazo ziko huko nje na wananchi wako nazo. Kusema ukweli, ukitaka kutofautisha officers wetu wako na nambari ambazo zinajulikana na pia wako na namba. Na kama mimi ukiniangalia mzuri utaona my name iko hapa kando imeandikwa Michael Mwaura, na kila officer lazima awe na name tag wakati anahusika kwa kazi hii ya polisi.
Kwa majina naitwa Samuel Munyere, mimi ndiye mwenyekiti wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru. Ni jambo la kusikitisha sana Kuwa kuna watu wanatumia pikipiki kufanya uhalifu na hizo mbinu wanatumia zinatuharibia hata sisi biashara, kwa sababu kwa wananchi wengi hawajaweza kutofautisha mtu wa bodaboda na mtu maji yeyote mwingine wanatumia pikipiki. So sisi kwangu ni kukemea sana. Ni vibaya sana wakati sisi tunafanya biashara yetu ya kubeba abiria, tunajimudu na familia zetu, na mwingine naye anataka kuitumia kufanya uhalifu. So kwa ushirikiano wetu karibu sana na ofisi ya County Commissioner, County Police Commander na sisi kama viongozi na members wetu mpaka wenye wako kwa ground pale yetu, tuta play role yetu ya kuwa tutawafurusha wahalifu katika base zetu, hizo ni stages level, tuweze kuwatoa so that wabebe msalaba yao. Kama mtu anatumia tu pikipiki ya kufanya uhalifu, zingine hata kwetu sisi kama viongozi tumekuta zingine hata walikuwa wameziibia mahali kwingine, wanakuja kufanya uhalifu hapa, zikipatikana hata unakuta hata ilikuwa inatafutwa. So kwa ushirikiano mzuri kwa ofisi ya County Commissioner na County Police Commander, sisi tutahakikisha kwamba upande wetu tutaishi kama watu wa bodaboda na kufanya biashara yetu ya kubeba uchukuzi, lakini kwa wahalifu tutawapeana wabebe msalaba yao.
Labda ukisema kuhusu kuna watu wanakuja katika center zenu kama stages zenu wanakuja na wanaingilia, ni process ipi mnafanyanga ndio kuhakikisha tu watu wenye wanakuja hapa wameenda due diligence ndio mjue ni mtu mhalifu lakini ni mtu mfanyikazi?
Kwa sekta ya bodaboda, kwa vile watu wanaelewa kabisa, watu wanaendelea, watu wakifutwa kazi, biashara zingine zikikwama, watu wanakuja wanajoin. Sisi hatujakataza mtu yeyote atujoin katika sekta, but also tuna mikakati yenye huwa tunafuata kujua huyu mtu alikuwa anafanya biashara gani kabla na mbona anataka kuja kwetu sisi. So kuna zile mikakati. Ukweli ni kuwa hata registration yenye unasikia ikiongelewa kuhusu, kuna registration ya bodaboda inafaa ifanyike. In last week ndio tulipata hizo forms, tuliziendea kwa NTSA. County Commissioner najua kwa aware, walikuwa na DCC na watu wa NTSA. Inaendelea na tutaifanya kwa haraka kwa sababu kuna hizo hata tape lifting. Mtu alianza biashara lini, ni yake motorbike kama anafanyia wapi. Tukisaidiana na ngao the team yote mpaka kina assistant chief ACC wote DCC, tutahakikisha kwamba wenye wanafanya biashara ya bodaboda ni wale wameruhusiwa, so that biashara yetu ikifanyika tusiwekwe kwa kikapu moja mpaka na wale wahalifu, kwa sababu kwa muda sasa wale wanafanya hiyo uhalifu hawaendagi ati unawapata wako stage fulani. Kazi yao maybe ni kusunguka wakifanya patrol zao, juu mwelekeo wao ama mahitaji yao ni tofauti na yetu ya kufanya bodaboda, unakuta waliingilia hiyo. Sasa kwa maybe kwa nyinyi kama watu wa habari ama wananchi wale wengine, maybe utaweza sema alikuwa na bodaboda, kumbe si bodaboda. Bodaboda ni ile inabeba watu, but sasa motorcycle kwa in general watu wanasemaga ni bodaboda.
Maybe kuna possibility ya fresh vetting kwa wale wenye wana exist.
Yeah, kuna possibility, hata possibility is a requirement, ndio tujue ni akina nani tuko na wao, wanafanyia wapi. Tuko na ushirikiano vizuri sana kwa county commissioner, hata kwa county government yenyewe na watu NTSA. So requirement zenye ziko pale kujaza zile form, tutafuatilia kila kitu. Yeah.
Kwa majina ni Sancho. Security hapa imekuwa mbaya zaidi, mbaya zaidi kabisa. Kuanzia junction kuteremka hadi huko mbele hapa Kawa, hadi Wanyama imekuwa mbaya. Watu wanakatwa, watu wananyang'anywa simu. Polisi wanajua, polisi wanajua kitu kwanza. Kwa nini watuletee hiyo bunduki ilikuwa inatisha watu usiku? Ili shoot hiyo bunduki iko wapi saizi? Tunahitaji answer from the county commander wa polisi. Kwa nini hiyo bunduki iko wapi sasa as we speak?
Kazi ni kuua.
Kwa nini utuue? Kwa nini? One term. Sema ni one term.
One time.
One term.
One time.
One term. One term.
Wameua, wameua, wameua.
Ai.
Tuelezeni nini kilihappen kiliendelea jana usiku.
Kuja ingia. Ndio huyo.
Yes.
Sikukuweni na mkutano mmoja basi.
Sawa sawa, tulia.
Unafanya kazi yangu hiyo.
Huyu yes, ndiye anasimamia mdogo wa
Hapa sisi tulishtuliwa na sauti ya risasi.
Saa ngapi?
Mida ya saa 2. Saa 2 usiku mtu anatembea na bunduki, polisi wako wapi?
Hata saa 1.
Hata mchana saa 5 unatishiwa kwa barabara. Polisi wanajua information. Kwa nini wasituletea watu? Kwa nini wasiwashike? They are aware.
Hata mimi nilifuatwa.
Tunataka haki na tunasema one term.
One term.